Yes, ndugu wadau, nipo Vikindu Kamegere, nyumba yetu inauzwa hapo kama mnavyoiona. Nyumba yetu ina vyumba vitatu vya kulala, ina sitting room, ina dining room, ina jiko, ina master na public toilet. Nyumba yetu ni mpya kabisa kama unavyoiona, nyumba yetu yapo, bei shilingi milioni 23, mazungumzo yapo kidogo. Nyumba imekamilika, ina finishing zote imekamilika kama unavyoona. Upande mmoja bado kupiga madirisha vioo, lakini upande mwingine madirisha vioo tayari na tiles. Nguzo ya umeme iko mbali kama mnavyoona wadau, nguzo ya umeme ni yapo, kutaka kushushia bracket, nyumba ishapigwa wiring, kulipia tunakushushia umeme, nguzo yapo ya umeme na nyumba yetu ndio yapo kama mnavyoona wadau, ngoja tuizunguke muangalie. Nyumba yetu yapo, ipo Vikindu Kamegere. Kama unaona nyumba ipo kwenye barabara ya mtaa mzuri, kama gari zako ndogo mbili au tatu zinaingia humo. Nyumba yetu yapo, bei milioni 23, mazungumzo yapo kidogo, haiko mbali na barabara kubwa Vikindu Kamegere. Kutoka Vikindu stendi mpaka kwenye nyumba bajaji 500. Kushuka kwenye bajaji unapiga hatua kama 20 umefika kwenye nyumba. Nyumba yetu yapo, bei shilingi milioni 23, ina vyumba vitatu vya kulala, ina sitting room, ina dining room, na jiko, ina master public toilet. Kama unavyoona nyumba nzuri, ishafanywa wiring tayari, umeme kama nimekuonyesha, umeme wapo, nguzo umeme. Nyumba yetu ni wapo. Watu izunguke uangalie vizuri. Kama mnavyoona ndugu wadau, nyumba yetu ni yapo hiyo kama mnavyoiona, ni bati ya blue. Ni nyumba yetu yenye fence na fence yake yapo. Ngoja tuizunguke muangalie vizuri. Kama mnavyoona ndugu wadau, huku ni kwa nyuma, nyumba yetu ni yapo. Kama mnavyoona ndugu wadau, jengo ni wapo na ndio baraza yetu ya mbele. Hapo ndani ya fence unaweza kupaki gari zako ndogo mbili au tatu ukapaki, nafasi kubwa tu kama unavyoona, geti kubwa, madirisha vioo, kuna baadhi ya shaiko kama unavyoona ndugu mdau, PPC tayari, maji yapo yanatoka kama unavyoona, mita na maji haya, maji yapo. Kama unavyoona hii baraza uani. Hiyo ndio parking ya gari ya kutosha, gari zako mbili tatu na paki hapo. Kama unavyoona hapa naingia ndani, huu ni ukumbi wetu kama unavyoona ndugu wadau. Kitu cha kwanza, chumba kikubwa sana kama mnavyokiona ndugu wadau, chumba ni kikubwa sana kama mnavyoona wadau. Choo cha public toilet. Chumba master hiki kikubwa sana, chumba na master yake. Kuna sehemu ya kabati hapo. Chumba yetu master kama mnavyoona ndugu wadau, na hii ndo master yetu. Maji mpaka bombani yanatoka, bomba la mvua hilo.
Hiyo mtupia hadi sister. Sheria hapo unaofuata.
Hapo naona haina shida.
Mtupie sister. Sasa atakaponunulia basha.
Hii ni sitting room.
Eh.
Yapo dining room. Kama mnavyoona dining room ya kibabe. Yapo jiko. Yapo jiko letu la kibabe kama mnavyoliona ndugu wadau. Nyumba imekamilika kabisa. Na hii sebule kubwa sana kama mnavyoona wadau. Na hiki chumba cha uani kimoja. Jumla nyumba yetu ina vyumba vitatu, ina sitting room, ina dining room, ina jiko, ina public toilet. Majiko yapo mawili. Nyumba ina fence yote imezungukwa ndani ya fence. Kama unaona bei milioni 23, mazungumzo yapo, ipo Vikindu Kamegere. Kutoka Vikindu stendi mpaka hapa bajaji 500, pikipiki 1000. Ndugu mdau, karibu ipate nyumba.